Sana namna ya kuja kurithi ufalme wa mbingu, tukasahau kwamba ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kutufanya tuzaliwe huku duniani kwanza, ambapo huku tunatakiwa tule, tuvae, tusafiri na mambo mengine mbalimbali, ili moyo na nafsi yako viweze kuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo elimu inafundishwa mara chache sana makanisani, ya kusisitiza watu tufanyeni kazi, sio tu kufanyeni kazi, wape elimu hiyo kazi unafanyeje, kwa sababu mwingine anajibidisha kazi anafanya sana, lakini maarifa ni namna gani anaweza kahama kutoka hatua moja kwenda nyingine, hana hayo maarifa. Tulipaswa tuwe tunafundishwa makanisani. Mwingine anatafuta katika kuhangaika kwake ni kuhangaika afanikiwe kuleta chakula ndani, maadamu anapo pa kulala, basi kwake hilo limeisha kwa ujumla. Maandiko yanatusisitiza tusichoke kufanya kazi mpaka tutakapoondolewa. Ni amri ya nne imeeleza wazi, siku sita ufanye nini? Siku sita ufanye nini? Ufanye kazi. Wakristo tunachukua kipande kale cha mwanzoni, ikumbuke siku ya Sabato itakase, unaweka nukta. Yaani kati ya siku 7 zilizopo unaenda kuiheshimu siku moja ya Sabato, hizi sita za kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pamoja na mambo mengine, jana tuliangalia swala la kujitafuta baada ya kugundua hatupo kwenye boksi letu, lakini pia tukaangalia nadharia mbalimbali na tukagundua kwamba sisi sote ni matajiri. Tukaona kuna umuhimu wa kujitafuta kama walivyokuwa akina Rahabu, licha ya kuwa na aibu ya namna hiyo, lakini alijipata, na tukakubaliana ni muhimu kuanza na ulicho nacho. Tukamwona mfano wa Musa, tukabakiwa katika kuanza na ulicho nacho. Ni muhimu kudhibiti matumizi ya fedha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya kuanza na ulicho nacho hicho hicho, dhibiti matumizi ya fedha. Uwe una 1,000, uwe una 500. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ana ujasiri wa kujibu? Niulize kwanza. Na kuomba mheshimiwa hapa. Mambo mengine ni muhimu tukafundisha kwa mifano, na semina ni mjadala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakuomba mama. Sasa mtaji wa mama hapa wa kufanya shughuli zake za mboga mboga kila siku ni 100,000 kwa mwezi. Kipato chake ambacho ni faida, yani baada kipato chake ambacho ni faida kwa mwezi, mtaji ukibaki anapata faida 100,000 kwa mwezi. Huyu kwa mwezi kipato chake ambacho ni faida, faida ukiachana na mtaji wake, faida iwe ni kwa kilimo au kwa shughuli yoyote, faida ya huyu bwana ni 1,000,000. Matumizi ya huyu kwa mwezi, matumizi ya huyu kwa mwezi ni 1,500,000. Matumizi ya mama hapa kwa mwezi ni 50,000. Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kati ya hawa ni nani tajiri? Tuna mtu A na tuna mtu B. Ni nani tajiri? Mtu A ni kwa nini? Lakini kati ya mtu A na mtu B ni nani ana dalili kubwa za kusonga mbele kiuchumi?
Anamtaji.
Mtu hata kama mtaji wake ana dalili za kusonga mbele. Huyu bwana jana niliwaambia, yawezekana alianza vizuri mwanzoni, mtaji ukakimbia mpaka juu. Baadaye uchumi ukiwa kwenye hali ya kawaida ile ile, familia inaongezeka, mdogo wake mke wake anakuja kukaa kwake, mjomba anakuja kukaa kwake, mjukuu anakuja kukaa kwake, wote kwa ujumla, ingali uchumi uko pale pale kwenye milioni 1, matumizi yameongezeka. Katika nadharia ya kiuchumi ni muhimu kuyatathmini hayo mambo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya